Kisofa.
Jol Master, inakuwaje kaka?
Kakaangu, Mungu ni mkubwa.
Shwari, niwekee uzito.
Shwari sana. Hii hapa.
Eh bana, mimi nimefurahi kuwa na wewe na nimekuwa na amani wewe kuwepo hapa. Sijui nikwambieje.
Mimi mwenyewe kiukweli.
Yaani nilitamani kuwa nawe tangu season 2, unanielewa?
Kabisa.
Nafikiri ni God's plan sasa.
Kabisa bro.
Tumekuwa kwenye msimu wa 3.
Kabisa bro.
Yote kwa yote mimi ni shabiki yako.
Mimi mwenyewe nakushabikia sana.
Yaani nafurahia kile ambacho unakifanya.
Yeah. Nashukuru sana.
Jol Master bana, hapa kuna tumegawa maswali yetu kwa vifungu.
Okay.
Vifungu vya muziki. Tuna taarab, tuna gospel, tuna bongo flavor, tuna singeli na tuna hip hop.
Mm. Okay. Kali.
Tuanzie wapi hapo?
Tuanzie kwenye gospel.
Kwenye gospel. Uliwahi kusema show yako sasa hivi kufanya wewe ni milioni 10. Unaelewa? Popote pale ambapo tumekuwa umepanda kwenye stage utakuwa umelipwa milioni 10.
Ndio. Yeah.
Alikuja pia hapa Leonardo, mchekeshaji mwenzio kutokea Cheka 2, akasema ni kweli unapaswa kulipwa hiyo hela, lakini kwenye baadhi ya show, sio show zote kama ambavyo yeye anazifanya za corporate na nini.
Yeah.
Nataka kwa upande wako, najua uliona na ulipost kwenye ukurasa wako, unaweza ukazungumza nini?
Yeah, kabisa.
Ni kweli wewe una baadhi ya show ambazo unalipwa milioni 10, sio show zote, ama ikoje?
Si unajua kila mtu ni jinsi ambavyo yeye anakutazama na anakuangalia na anakuweka kwenye group gani, unajua zile. Lakini mimi binafsi nadhani, sijui, lakini naamini ndio maana naona anafanya kazi na makampuni makubwa ambazo ndio hizo corporate.
Okay.
Nina host show za corporate, nina perform corporate. Unajua kitu ambacho watu wanakosea, nilisikia, okay, watu wanachokosea ni kwamba wanaamini, unajua jinsi ambavyo unajitengeneza ndio jinsi ambavyo watu wanakuona na wanavyo kukupangia bei.
Ndio.
Show ya corporate haihitaji tu kwamba uwe tu unajua mabibi na mabwana, wape kitu extra, wape kitu ambacho hawajawahi kukiona kwenye hizo show ambazo wanaziita za corporate. Ushaona? Kwa mimi pamoja tu na kuwapa comedy na wa entertain pia. Ndio maana mimi nasema sifanyi tu comedy, nafanya comedy yenye entertainment, na ndio maana ulivyomsikia alivyosema, alisema kwamba Jol Master ni mzuri sana kwenye entertainment. So mimi nafanya entertainment. Unapoitwa kwenye corporate haujaitwa tu kupiga maybe speech, labda kuongea tu kwamba kwa sababu you are a comedian. Maana yake kwamba hawahitaji kupata speech kutoka kwako, wanahitaji kupata entertainment. Ndio maana wamekuita kuwa entertain. So mimi ni sehemu yangu sahihi sana, na show zote ni sehemu yangu sahihi, kwa sababu naweza kutoa entertainment sehemu ambayo imetulia. Ndio maana naitwa Jol Master Classic Funny Guy. Ni classic alafu ni funny guy, ndio mimi sasa. Yes.
Na alivyozungumza Leonardo kwamba wewe show zako ni za kukimbiza, nikawaza ndio maana umechagua wimbo wa John Cena kuingia nao kwenye show zako na sio wimbo mwingine wowote.
Yeah. Yeah.
Kwa nini John Cena?
John Cena kwanza ni role model wangu. Ni mtu ambaye nilikuwa na toka niko mdogo nilikuwa namkubali kwa sababu kwenye WWE kipindi kile yeye ndo alikuwa the leader. Ushaona? Na mimi WWE yangu ilikuwa ni Cheka Tu. Kwa hiyo WWE yangu nikatafuta nyimbo ambayo ina hype kama mkuu ambaye ni John Cena. Na ukiangalia ujumbe wa John Cena unasema kwamba you can see me, my time is now. So kwa nini nimechagua ule wimbo ni kwamba kila utakaponiona stejini, kila utakaponiona popote ndio muda wangu wa kufanya. So you can see me, my time is now. So nikipanda pale unaponiona ndio muda wangu nikuchekeshe, ndio muda wangu nifanye vurugu. So ndio muda wangu, na ndio maana comedy special yangu nimeita My Time Is Now, kwamba ndio muda wangu sahihi wa kufanyaje, wa kuitoa, wa kufanya ile comedy special. Na ndio My Time Is Now kuwepo hapa. Kwa nini hatujafanya siku zote zile tunatafutana tunafanyaje? Huu ndio muda sahihi. Huenda tungefanya kipindi kile singefika mahali popote.
Wakwepo hapa. Kweli.
Lakini kwa sababu ya muda ni sahihi na ndio muda wetu sasa hivi, ndio maana tunafanya.
Ndio.
Yeah.
Mimi ni mmoja wa wafuasi wako wa Instagram.
Yeah.
Nimekufollow pale na ninaona vile ambavyo wewe unaviweka kwenye akaunti yako ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Tuseme wiki chache nyuma ulipost Insta story ambayo Kevin Hart amekuja kutazama Insta story yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na Kevin Hart ni mmoja kati ya watu ambao unawakubali sana, unawatazama Unapost sana show zake, unasema siku moja nitafanya hivi.
Yeah.
Na juzi ulipost hata mkesha wa Apostle Mwamposa, wakasema kuna siku comedy itakuja kuwa hivi.
Mwamposa, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kevin Hart sasa vile ambavyo anatazama ukurasa wako na nini, ushatafuta namna ya kumtafuta?
Kila kijana yote mwenye ndoto lazima role model wake amtafute na aweke juhudi nyingi za kumtafuta. Kiukweli ni mtu ambaye nimemtafuta sana na ninaendelea kumtafuta. Huo ni ukweli kabisa. Hajawahi kujibu DM yangu yoyote. Lakini ndio maana nakwambia you can see me, my time is now. Kuna muda sahihi ambao ataiona DM yangu, na hiyo siku atakayoiona ndio siku ambayo maisha yangu yamebadilika. Ushanielewa? Siku ambayo ataiona ndio siku ambayo yani noma kabisa, yani ndio imeisha hiyo. Ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo kutembelea na kuona maybe kuview Insta story zangu, kiukweli kwanza mimi kwangu inanipa picha moja tu kwamba chochote kinawezekana. Na tupo kwenye dunia ya utandawazi. Hajanifollow yule baba. Ushaona? Wala hata hajui ninachokifanya. Lakini kitendo cha kuja kuangalia Insta story, kuview kile kitu ambacho nimekiposti pale, maana yake ni kwamba inanipa moyo kwamba kazi yoyote nitakayoifanya inaweza kumfikia mtu yoyote muda wowote. Na siku ambayo muda utasema ndio muda sahihi wa mimi kwenda international kabisa duniani, ndio nadhani ndio muda wangu ambao naamini ndio Mungu ameupanga. Yeah.
Kuna haya maneno ambayo yako mtandaoni, nafikiri pia ushakutana nayo pia.
Yeah.
Jol Master haonekani onekani ovyo, unaelewa, tofauti na mwanzo. Huyu mzee anajisikia sasa hivi, unaelewa eh? Labda kwa sababu hivyo wakina Kevin Hart wanaangalia Insta story zake. Kwa nini sana wakataa wanao?
Sikatai mwanangu yoyote. Unajua, kuna msemo mmoja ambao mimi natembea nao. Wanakwambia kwamba unatakiwa kuonekana, lakini pia hutakiwi kuonekana. Unatakiwa kuonekana kwenye mitandao, kwenye media, kwenye TV. Ushansoma. Hutaki kuonekana live kwamba tumepita tu sehemu tumekutana naye ba tumemwona Jol Master. Sidhani. Kwa mimi nilichokifanya ni kwamba ili thamani yangu ikue, lazima niwe bidhaa adimu. Bidhaa adimu ndio itanifanya mimi nipate hizo hela ambazo nazitaka, kwa sababu hakuna haja ya mimi kunilipa milioni 10 kama kila siku unaniona Kidimbwi, unaniona wavuvi, unaniona si wapi, umeniona Sinza, nimezurura zurura tu. Huna haja hiyo kunipa hiyo, kwa sababu nishakuona na sina hiyo kiu ya kukuona. Lakini ninavyojificha, ninavyokuwa bidhaa adimu, maana yake ni kwamba siku nikitangaza show utalipia kutaka kuja kuniona, kwa sababu huo unaniona kwenye TV, si jua kali, kwenye social media zangu, si wapi, si wapi, lakini live unatamani sije kumuona anafananaje yule mwamba. Kwa hiyo una ile kiu. Kwa hiyo ile kiu unapokuja kuniona live ndio ile kiu sasa utalipa kwanza kuniona. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nimejitengenezea mimi, lakini haimaanishi kwamba najitenga au nadharau au najisikia. Nimeamua tu kuchagua maisha fulani ya cycle ndogo ambayo ni cycle ambayo itanipeleka kukua zaidi. Kwa sababu yote umeshakutana naye wapi?
Hapana.
Ehe. Lakini ukikutana naye automatically kuna ile utashtuka. Mimi nimeona imenisaidia sana ya kutokuonekana kabisa, nakwambia. Nikishuka hata kwenye gari tu, nikashuka sehemu, hata nimeenda hata supermarket au kutoa tu hela, watu wanavyonipokea kama yani ile mimi ndo nasema kumbe sasa hii ndo yenyewe sasa niko naitafuta hii. Umeona ni kwamba nyinyi wenyewe mkiniona mnashtuka. Comedian wenzangu wenyewe wakikutanaga na mimi kwa sababu hawanioni. Yani nimetengeneza mazingira hadi comedian wenzangu ambao nafanya nao kazi hawanioni. Ambapo nikikutana nao siku wakiniona kuna heshima itakuwepo. Ushaona? Tofauti na kila siku tunazunguka tuna pamoja, ile ile inakufanya hata wanakuchukulia poa, wanakudharau. Lakini kwa nini sasa hivi watu wananiheshimu? Kwa sababu hawanioni. Walikuwa wakiniona wananidharau. Sasa hivi hawanioni, wananiheshimu. Kwa hiyo ni bora nichague kuonekana wanidharau au kutokuonekana waniheshimu. Ni bora nikubali kutokuonekana niheshimike. Yes.
Sasa Jol Master, nafikiri pale kwenye milioni 10 pale tukukaa vizuri pale. Wewe vigezo gani ambavyo umetumia kusema bwana mimi Jol Master sasa hapa ni milioni 10 baba show yangu. Sio 500,000, sio 400,000.
Okay.
Unanielewa? Vigezo gani ambavyo ulivitumia haswa kusema bwana hapa sasa bwana mimi
Yeah, nafaa kulipwa milioni 10. Kigezo cha kwanza ni vitu ambavyo nimevifanya.
Package ya Joel Master. Mimi kumbuka tusijisahaulishe jamani, ndugu wa Tanzania. Kamera yangu iko wapi? Tusijisahaulishe. Nimefanya show Mlimani City. Umenielewa? Na sio show ambayo nilimuita msanii au kulikuwa kuna comedian wa kunisindikiza. Ile show niliandaa mwenyewe. Mlimani City, kumbuka ukumbi wake tu mmoja, ukumbi tu kuchukua Mlimani City, kumbuka ni hela kiasi gani. Hapo hamna viti, hamna stage, hamna chochote. Kwa ile hela ambayo niliipata kwenye maisha yangu, sijui nimepatia wapi, nimeamua yote ile hela kuinvest ni zaidi ya milioni, ni kama milioni 50. Milioni 50 kwenye kuinvest kwenye ile show ya Mlimani City, ambayo ile milioni 50 ningeweza kuenda kununua hata Prado, au nikaenda hata kununua kiwanja, au nikaenda kuweka kwenye biashara hata ya shamba, unajua kazi ile. Lakini nikaamua ile hela yote niiwekeze kwenye biashara yangu ya comedy, si ndio? Kwa hiyo nilivyoiweka kwenye biashara yangu ya comedy, nilitegemea kwamba itanilipa. Sio tu kunilipa pale, itanilipa kwa sababu ile ni investment.
Mbele.
Kwa hiyo ni kujitengenezea thamani. Kwa hiyo kama niliweza kuwajaza watu kwenye show ya Mlimani City, naweza kujaza show yako ukiniita. Kwa sababu unaponiita mimi, unaita package na watu, yani kwamba unaita wale watu wangu waje kuniona.
Kuona, yes.
Lakini nakuhakikishia promotion, promo proper, yani promotion proper ambayo iko yani yenye kuleta impact, sio promo tu ambayo ina promote tu ku get awareness, promo ambayo italeta impact. Lakini pia nina uhakika kuperform lisaa zima. Ushaona? Lakini pia ukiachana tu na kwamba kukupa lisaa zima, lakini ninakuhakikishia thamani ya makampuni kuona kwamba umeweza kumleta Joel Master, umempa shingapi? Milioni 10. Milioni 10. Kwa hiyo hata unapoenda ku approach makampuni ya dhamini show yako yatakuchukulia serious. Kama umeweza kuinvest milioni 10 kwa mtu mmoja tu, maana yake kwamba kwa nini umemuona huyu? Hii show ina impact. Kwa hiyo sponsorship utapata sponsorship serious. Lakini pia hata wewe pia utaichukulia serious ile show kwa sababu umenipa milioni 10. Lakini ukinipa 500,000 au milioni 1 au milioni 2 hauwezi kuchukua, utasema nimempa tu. Lakini ukiweka milioni 10 unaona sitaki kuleta mzaa, hela yangu lazima irudi. Mimi nitachukua serious, wewe utachukua serious, tutatafuta sponsors wa maana, lakini pia utahakikisha promo pia unaipromote vizuri. Hata mazingira ya stage na arrangement ya show itakuwa nzuri kwa sababu umewekeza. Hiyo ndio maana ya mimi kulipa milioni 10.
Okay, ulichagua gospel. Sasa hivi imebakia taarab, Bongo Flava, Singeli na hip hop.
Bongo Flava. Yeah. Hip hop.
Twende wapi?
Twende kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava namba 2 hapo tunatua.
Yeah. Okay.
Ni kweli corona ilifanya wewe ukafeli masomo yako?
Sana.
100%.
100%.
Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi. Unajaga bongo movie. Ilikuwa hivi.
Afashwa.
Unajua ile slow nani? Okay. Ni kipindi kile bwana, kuna mwanangu mnafanya naye kazi anaitwa Evodius Kashasha.
Kashasha, ndo producer wangu.
Yeah. Yes, huyo producer. Oya, Kashasha mwanangu. Nakupa shout out mwanangu. Mimi nimesoma naye darasa moja. Kashasha alikuwa anapendaga sana kuimba. Unajua kazi. Mimi nilikuwa mambo ya. Kwa hiyo kwenye show zangu za shule mimi nilikuwa nachekesha yeye ana host. Kwa hiyo hivyo nimechapa mashavu mwanangu. Kipindi cha corona ni kipindi ambacho mimi tulipokuwa kwenye ghetto ambayo ilikuwa mimi, Deogratias, Mzee Shayo yule, Venance. Ghetto ilikuwa na watu 15. Sasa ile ghetto kutokana na corona hamna kazi, hamna show, tukafukuzwaga ghetto. So kwenye kufukuzwa ghetto, kumbuka mimi sina pa kukaa. Ushansoma? Kuna shabiki yangu mmoja anaitwa Dada Ruth, napendaga sana kumtaja Dada Ruth, yule ndo akanisaidia kama 300,000. Nikalipa ghetto Sinza pale, ghetto la 50,000. Ile ghetto ni baya siye kuona kwenye maisha yangu. Ile ghetto ilikuwa ni baya siye kuona, lina joto, feni, yani nilikuwa nakaa kwenye godoro tu. Ushansoma? Kipindi hicho kitu pekee ambacho nilikuwa nakiwaza ni kuweka tumboni tu. Yaani siwazi masomo yoyote kwa sababu hamna show, hamna lolote. Kwa hiyo mimi nilichokuwa napambania nipate bando na nile. Kwa automatically nilikuwa siwezi kusoma. Alafu baada ya hapo corona kama ime namna gani vipi, tukapewa wiki moja, mwezi mmoja wa kujiandaa na NECTA. Bro, mwezi mmoja. Kiukweli mngenisamehe. Japokuwa walipambana sana kwenye zile discussions, zile group discussion na nini, lakini hazikuzaa matunda. Pale ndipo nilipofeli nikapata sifuri nzuri sana. Lakini ninachokiamini ni kwamba nilifeli makaratasi, lakini nilifaulu practical kwa sababu mimi nimesoma HGE.
Yeah, HGE.
HGE tuna economics.
Kwenye economics pale kuna mambo ya marketing, branding na nini na vitu kama hivyo. Si mambo ya biashara. Nacho kipractice ni nini sasa hivi? Branding, I'm branding myself na brand JOL Master na brand. Lakini na marketing tuna apply wapi? Pale ambapo ninapofanya zile marketing, ninapotangaza show zangu, ninapotangaza makampuni, ndio marketing zenyewe, si ndio? Taxes, nalipa tax mimi kwenye navolipwa na makampuni, serikali inachukua tax. Kwa hiyo kuna ile direct tax na direct tax.
Indirect.
Kuna asset na kuna liability. Hivyo vitu navipata kwenye nini?
Liability.
Kwenye economics na vi apply sasa hivi. Nilivyowekeza kwenye show ya Mlimani City, ile ni asset. So umeelewa? Nimewekeza pale, ile ni asset. Ambapo product ya hiyo ndio hii comedy special, ndio hiyo asset ambayo nimewekeza. Liability ndio haya magari tu, ambayo ndio hiyo tunanunua magari, ambayo leo unaweza kununua gari. Ndio maana sasa kununua gari jingine, kwa sababu nitaenda bora hiyo hela ni invest kwenye biashara yangu kuliko kuinvest kwenye magari, kwa sababu nikatoka hapa nimenunua Prado sasa hivi, nimetoka nje limegongwa. Ni liability. Kwa hiyo umeamini kwamba sijafeli shule, sijafeli kufeli shule, sijafeli, nimefeli makaratasi, sijafeli practical.
Sasa wewe ni mgeni Dar es Salaam, ulikuja Dar kwa ajili ya kusoma tu.
Ndio kakangu. Kabisa. Kabisa, na kuchekesha indirect. Yaani kwa mama alivyokuwa anajua, alikuwa anakuja nimekuja kusoma. Lakini mimi binafsi moyoni ni comedy.
Sasa cheka tu pale. Sasa hivi unasema haupo.
Yes.
Unachukuliwa tu kwamba bwana njoo tuue hapa.
Yes.
Wewe cheka tu ilikuwaje kukutana na Koi na kuingia mpaka hapo na nini?
Mimi bwana Mwanza bana, mimi nilikuwa ndio nadhani ndio comedian ambaye wa stand up namba 1 kwa Mwanza. Kuna msemo dada anasemaga kwamba unatakiwa uwe kwanza nyumbani mtaani kwenu wajue unachokifanya. Then mtaani, baada ya mtaa wilaya yenu, baada ya wilaya mkoa, mkoa Tanzania, then Tanzania, East Africa, Africa. So mimi nilihakikisha mtaani kwangu anajua anachokifanya ni noma, mkoani kwangu akajua kabisa mimi ni mbaya na nilikuwa ndo noma, mashindano yote nimeshinda mimi. So wakina Koi walivyokuwa wanakuja Mwanza, walikuwa wanakuja wakina Koi, Idris Sultan wanaanzisha show. So mimi show yote ambayo ilikuwa inaletwa Mwanza lazima niende kuperform, niombe nafasi. Yaani pigana, nitapambana tu nipate nafasi ya kufanyaje, kuperform. Koi alinionaga kutoka kule Mwanza. Ushansoma. So alivyonionaga kule, nilipokuja Dar straight moja kwa moja nikaenda Cheka Tu. Alivyoniona tu Lieso, sikumtafutaga uweze amini. Akaniona Lieso, nimefika pale. Akaniambia dogo, wewe si JOL Master Mwanza? Ndio mimi blaza. Ah, wewe dogo unapambana. Umekuja Dar? Utafanikiwa. Yaani fanya Lieso, nilifanya tu Lieso ya kwanza niliua sana, akasema show hii lazima uperform. From there.
The rest is history. Haya, ulishawahi kuitwa pia msaliti.
Sana.
Uliwasaliti wanao wale.
Kabisa. And I'm proud. Yes.
Kwa nini sasa Joel ulifanya vile?
Kwenye maisha yoyote bana, mimi naamini chochote kinachofanyika hakuna njia moja ya mafanikio.
Unajitetea sasa, ehe.
Sijitetei, ilikuwa ni lazima mimi nisaliti, ni snitch ni JOL Master huyu ambaye unamuona huyu. Yaani ilibidi ni lazima ni wasnitch watu baki ili niwe hapa JOL Master. Umejua? Kwa sababu kiukweli ni kwamba aliyekuwa anaonekana msaliti alikuwa ni kipotoshi. Ndio alikuwa kabisa wote na mimi kwa sababu huyu ana snitch kwa sababu nilikuwa natafuta na kina Koi. Lakini baadaye mimi mwenyewe baada ya kina Koi kunitafuta, nikaangalia maisha yangu nyumbani, nikaangalia vitu vingi sana nyumbani. Nimekuja na nani huku Dar es Salaam? Nimekuja mwenyewe. Hawa tumekutana tu, ni mkumbo huu, ni makundi, ni kifeli, yani ni kifeli sasa hivi ni kifeli. Hakuna hata mmoja anaweza akanisaidia mimi kufanikiwa. Kwa hiyo anaweza kunifanya mimi nifanikiwe ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nichague maamuzi ya moyo wangu. Nikasema bana, liwalo na liwe. Yale maamuzi mtu yoyote ni magumu sana kuyafanya, lakini mimi niliyafanya. Na yale maamuzi jinsi yalivyo magumu kuyafanya ndio amenifanya mimi niwe JOL Master.
Joel Master huyu hapa.
Ndio inaitwa risk taker.
Ndio wewe sasa.
Nilichukua riski kwamba sijali watanionaje. Of course kile kipindi kile kiukweli, ule mwezi ule nilipitia depression kubwa sana.
Sasa kwa level ambayo wewe umefika sasa hivi JOL Master, unatamani kuketi na nani na kubadilishana naye mawazo?
Nadhani mtu ambaye natamani nikae naye ni Kevin Hart.
Sasa Kevin Hart utazungumza naye nini?
Nazungumza naye amewezaje kufika pale alipofika. Lakini mtu mwingine ambaye natamani nikae naye sana sana kiukweli, Kevin Hart ni wa namba moja ambaye natamani kiukweli ni lazima na lazima nikae naye.
Natamani nikae na mtu aliyofeli.
Alifeli maisha.
Aliyefeli. Aliyofanikiwa afu akafeli. Ili aniambie ni kitu gani kilichomfanya afeli. Ili mimi pia nifanye nisifeli.
Kwenda kawa ni wanawake.
Asa hao ili nijue kabisa wanawake ndio walimsababisha mimi afeli. So mimi natakiwa nifanyaje? Niache wanawake.
Taweza Juma?
Bro, mimi ni mtu ambaye najiheshimu sana. Ni mtu ambaye najiheshimu sana. Japokuwa huwezi kuacha wanawake lakini
Unakuona hivyo?
kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Nataka mtazamo wako. Sikugombanishi na mtu yoyote.
Yes.
Ila tu ni mtazamo. Sasa hivi kumekuwa na wimbi la wasanii, wachekeshaji wa comedy kugombania misemo.
Yeah.
Unanielewa? Unakuta huu msemo wangu, unanielewa?
Okay.
Wakati wenzetu wako mbele kusukuma kazi zao wafike huko ambapo wanataka kufika.
Yeah.
Hii wewe kama Jol Master unaweza kuzungumza nini?
Kimimi binafsi siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu hakuna comedian, hii kitu hata watu wenye comedian wenyewe wanajua. Hakuna comedian ambaye ameshafanya ana misemo mingi iliyoenda kama mimi.
Kweli.
Babi, si mpenzi kimapenzi, Mahi, mtoto wa dada, misemo kibao nimeifanya, si ndio ile usipite, misemo kibao nimeifanya.
Mahi.
And still mpaka leo naendelea ku create misemo. Maana yake ni kwamba msemo, okay, nitolee mfano ndio ujue kabisa sometime ni utoto au sometime ni akili. Ule msemo wa Mahidiha, ule msemo ni wa Eva. Eva yule wa jua kali yule Mchedange.
Chadange.
Lakini alikuwa anausema kwenye group la WhatsApp la jua kali. Wanaitana Mahi, niambie Mahi. So mimi nikamwambia kwamba huu msemo ni msemo mkali sana, ila mimi naweza nikaufanya ukawa maarufu. Twende. Ndio maana nikauingiza kwenye tamthilia Mahi, Mahi, Mahi. Ndio maana sasa hivi kila ukipita ni Mahidiha, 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 Mahidiha. Kwa sababu gani? Mimi, wewe unaweza kuwa creative sana kwenye kutengeneza vitu, lakini mimi nikawa mzuri sana kwenye yes.
Kuwasilisha.
Kwa hiyo Steve kweli ni msemo wake, huo ni ukweli ambao haupingiki, lakini Shafii ndio kaufanya msemo umekuwa maarufu. Sasa hakuna haja kugombania msemo, tugombania kwamba kazi yangu mimi hii hapa, hii ni kazi yangu jamani. Tugombania kwenye hela kwamba hii ni kazi yangu, kwamba comedy special yangu umeniibia comedy special yangu, hii ni haki yangu hapo. Yaani kwamba tushindane kwenye hiyo engo, nimetoa comedy special, nimetoa comedy special, unajua zile hivyo. Lakini msemo ni kitu kidogo sana. Yaani msemo wewe uogopi ule msemo, umeona? Ni msemo wa yule, wewe uogopi, ni yule dada. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza ka create msemo. Who is this guy? Kwa hiyo maana yake kwamba msemo ni kitu kidogo sana, tushindane kwenye kazi. Na ndio hiyo sasa, ndio hicho kitu kinachonitofautisha Jol Master na wengine.
Na wengine. Twende wapi?
Singeli, twende kwenye Singeli.
Twende Singeli. Singeli na maana hapo namba 3. Wengi wanakuwaga na wana biashara zingine za kufanya, wakiwemo wasanii. Billnass anaimba lakini ana biashara ya kuuza electronics, hivi vifaa vya simu na nini na simu zenyewe.
Yeah. Yeah.
Na wengine wengi, unanielewa?
Yeah.
Jol Master ana biashara gani nyingine tofauti na uchekeshaji?
Biashara yangu nyingine ni uchekeshaji. Yeah, ni uchekeshaji tu.
Upo umo umo.
Mimi ni mfanyabiashara wa comedy.
Unawekeza umo.
Nawekeza kwenye comedy. Na ndio maana hiyo ndio tofauti ya Jol Master.
Na wengine.
Asante. Yes.
Hivi mpaka leo bado wanaume wote ni mbwa?
Yeye ndio. Ikiwa mimi. Sisi ni wanaume ni mbwa. Yaani ili uitwe mwanaume lazima uwe mbwa.
Mbwa. Comments are dog.
Menzi ya dog. Sasa cha msingi tafuta mbwa wako wewe, usihangaike kuwatukana wanaume ni mbwa. Wanaume wote ni mbwa. Usihangaike kutafuta kuwatukana wanaume. Hangaika kutafuta mbwa wako mmoja. Either ni bulldog au kapapi au tu mbwa koko. Sasa ukipata papi ndio akina Milimini Ho. Ila mbwa koko ndio sisi. Tunakula chochote ili mradi ni chakula. Hatari.
Kwenye simu yako hapa umeonyesha kwamba unatazama sana vichekesho.
Yes.
Wewe mara yako ya mwisho kutazama taarifa habari ilikuwa ni lini?
Jana usiku.
Ai, uongo.
Haki ya Mungu bro. Naangalia sana taarifa ya habari kuliko chochote.
Jana taarifa kubwa ilikuwa ni ipi?
Taarifa kubwa ya jana kiukweli, ilikuwa ni swala zima la basi.
Humu tu.
Humu tu. Yeah. Ni masuala ya biashara au masuala ya hizi wakulima na wafugaji na wengine.
Yaani hii ndo tofauti ya Jol Master na wengine. Jol Master upo kwenye jua kali pale kwa Mama Lamata na unafanya vizuri, unanielewa?
Ndio. Mungu mwema.
Na sasa hivi tupo sehemu ambayo wewe una virusi na ukimwi pale.
Ndio.
Ilikuwaje? Watu wanataka kujua hiyo connection yako kwenye jua kali, na kwa nini sio mtu fulani, na kwa nini sio Bigi, kwa nini Jol Master
Okay. Okay. Ndio tofauti ya Jol Master.
na wengine?
Asante.
Tuende hapo na jua kali sasa.
Tofauti yangu sasa. Ndoto yangu toka niko mdogo ilikuwa ni kuwa muigizaji, mchekeshaji na muigizaji kwenye movie, tamthilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa Mungu, mimi nilikuwa natamani nianzie kwenye uigizaji kule, alafu ndo niende kwenye stand up. Lakini sasa Mungu alivyo ajabu, ndio maana formula ya kufanikiwa ni tofauti, yani sio formula moja. Nikajiingiza kwenye stand up comedy. So Lamata alikuwa ni mpenzi sana wa Jua Kali. Eti wa Jua Kali, wa Cheka Tu, sorry, wa Cheka Tu.
Sasa Joel Master.
So alikuwa anakuja sana Cheka Tu, sana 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 na rafiki yake Kajala. Ushaona? Kwa hiyo akawa anakuja sana, akawa nikashuka siku moja akaniambia, yani nakuona kwenye Jua Kali. Yaani nakuona. Yaani naona kabisa kuna kitu nitafanya na wewe. Nikasema mama, wewe tu. Asa tofauti yangu na wengine, mtu mwingine akiambiwa hivyo anasema tulia nitafute. Mimi sikufanya tulia nitafute. Mimi ukijaribu kuniambia chochote ndio umejiroga. Nitakusumbua bro. Bro, nilimsumbua Lamata, nilikuwa nampigia kila siku iitwayo leo. Ikipita siku tatu nampigia tena. Madam vipi? Hujaniwaza chochote? Hujaona chochote? Bro, nilimtafuta kiasi kwamba asa hiyo siku ambayo yani sijui tu nimekaa sasa ndo ambayo nimetulia tu ndo akanipigia simu. Njoo nyumbani. Hiyo siku sina hata 100 bro. Niko ndani sina hata 100, nimetulia zangu hapo. Akaniambia, nikaona simu ya Lamata, Lamata akanipigia simu. Ah, sio kweli. Njoo nyumbani tusaini mkataba. We, una mwanangu nilimkopa 5,000. 5,000 nikamwambia bwana naomba unisaidie 5,000 nichukue boda boda ya chap chap. Boda boda nyumbani pale pap. Sasa kuanzia sasa hivi utakuwa unaigiza Jua Kali, sini zako ni hizi hapa, nitakuwa nakulipa milioni 1. Hey blaza, blaza, kwa mara ya kwanza mimi nalipa milioni 1 kwenye sini tu. Nikasema sio kweli. Hizo ni kubwa kipindi hicho blaza. Ah, sio kweli blaza. Nikasema madam, nitakuonesha milioni 1 ni ndogo kiasi ambacho wewe mwenyewe utaona ni, yani nitakuonesha ile, yani nitaipambania ile milioni mpaka wewe mwenyewe uone kwamba nahitaji kumlipa zaidi huyu kijana. Bro, nilishuti alafu nikasema ili kujitofautisha na waigizaji wengine kwenye ile tamthilia, nihakikishe kwamba niwe extra. Jua Kali naruka kwenye TV mara moja, mara tatu kipindi hicho, si ndio?
Ni mara tatu.
Baada ya hapo hunioni tena. Na inaruka nusu saa tu, si ndio? Kwa hiyo kisha ruka nusu saa ndo hatuoni tena. Social media unaweza ukaiona ukaona yani muda wote. Kwa hiyo nikasema nifanyeje utofauti wangu, nitengeneze misemo. Ndio nikapiga ile utakula ndo ule au ule ndo utakula bro, sasa ilipiga mara moja ilibasi kwenye TV. Lakini sasa ikisha basi kwenye TV ndio imeisha pale, watasema tu jana ndio unajua zile. Baada ya hapo nini kinafuata? Tengenezea challenge, nikaitupa TikTok. Nikaanza kuwa force watu watengeneze challenge. Bro, ilienda ile kitu. Kila mtu alikuwa ni utakula ndo ule ndo utakula ndo ile. Ushansoma? Kwa hiyo ikawa ndo msemo. Nikasema mahi, mahi diha, mahi diha, mahi diha, mahi. Kutengeneza hiyo tofauti. So kila siku nilivyokuwa nafanya na ninapoonekana ndio bora kuliko watu na ninapojitengeneza kujitofautisha na wenzangu, ndio pale ambapo Lamata akawa ananiongezea hela kila season.
Kila kukicha.
Yes.
Mara yako mwisho kuongea na mfalme ilikuwa ni lini?
Mfalme nani tena?
Si King of Comedy.
Ah, Dullvani. Ah, muda mrefu sana kaka. Nadhani nilimtumia message baada kuna interview fulani aliifanya, niwe tu mkweli. Sikupenda jinsi alivyonizungumzia, yani alivyokuwa anaongea vile, yani sikufurahishwa. Kwa kitu ambacho nilimtumia DM nikamwambia blaza, hebu naomba kuanzia leo usio unaniongelea sehemu yoyote. Yaani naomba tu, yani tusije tukafikishana sehemu mbaya, tukagombana na yani tukagombana zaidi kwenye live na nini na vitu kama hivyo. Alafu sisi ni vijana tunatafuta.
Tunatafuta.
Huwezi jua kesho utanihitaji au mimi kesho nitakuhitaji. Hebu tusizungumziane. Hebu niache tu na maisha yangu. Niache tu.
Shafi Brand. Kabisa.
Yo, Master.
Mungu ni mkubwa.
Bana, thanks for your time.
Mungu ni mkubwa sana.
Mimi nimependeza kanivalisha sharobaro wa Instagram.
Ni noma sana. Sharobaro wa Instagram ni mtu hatari sana. Yupo pale Magomeni pale, si ndio?
Magomeni. Yes.
Noma sana.
Lakini pia mimi viatu vyangu vyote hivi nachukua kwa fundi miguu.
Yeah. Kweli anapatikana wapi huyo?
Kariakoo. Kariakoo ndugu yangu.
Kariakoo, sehemu gani? Kariakoo ni kubwa.
Mtaa wa Kongo.
Ah, mtaa wa Kongo pale. Kwa mimi nikifika pale na nikapata kitu kama hicho.
Yaani mimi nitakuletea kimoja kama zawadi.
Nitashukuru sana. I say, hebu fanyeni bwana, mnaomvalisha mimi angalia muonekano wangu.
Namba ngapi unavaa?
Mimi navaa 42 kaka.
Unapenda hivi kama vya kwako ambavyo vya hizi
Bro, mimi napenda napiga hizi sana hizi. Mimi nyumbani utazikuta sana viatu vya aina hii. Sana, yani ndio na viatu vingi sana.
hivi, si ndio?
Hivyo.
Sasa Jol Master, kwa kumalizia hapa, hivi 8 mara 7 ni ngapi?
8 mara 7 ni umeona mambo hayo. Leonardo ananisaidia hapo. Leonardo ananisaidia. Na!
Bana, tumefunga hii.
Ngoja kwanza. Haiwezekani. Mimi sijui.
Oh, hujui.
8 mara 7 ni 56.
Mara sio?